Lakini maisha ya Ulaya sasa hivi watu wengi wanapiga kelele kuhusu hali ya maisha.
Ulaya.
Sasa huku kwenu Uingereza wapi watu wana kazi hamna.
Uingereza.
Uingereza na Afrika. Mi sioni maki, labda mtusaidie nyinyi mnaoishi huko. Utafutaji kweli kuna kazi kweli?
Kazi zipo nyingi sana, lakini Uingereza ni nchi ngumu, si kama Marekani.
Kazi zipo.
Uingereza ni nchi ambayo kama huna vibali hutofanya kazi, na ni hapo sasa utaona ugumu.
Mpaka wa maisha jinsi ulivyo.
Si kama Marekani unaweza fika leo, kesho unaenda kazini. So Uingereza
Wa Marekani ni kazi kuwa nyingi ni vipi kiasi kwamba watu wengi hata wakimbizi wanaenda Amerika wanasema wana
hiyo si ndio sasa ekonomi ya kwanza duniani. Kazi zipo nyingi. Uingereza pia kazi zipo nyingi sana, lakini masharti ndio mengi sasa. Kama una kibali cha kazi, huwezi fanya kazi.
Lakini kodi ni nyingi nazo.
Ni kodi ya hizo nazo zipo kweli. Lakini uzuri kazi zipo, kama una kibali au utakuwa tu vizuri. Lakini kama ugumu wa Ulaya ni kama una makaratasi, hapo utakimbia kweli.
Lakini kama una makaratasi una survive vizuri.
Uko vizuri tu.
Mi nataka uondoke hapa ukiwa mzima. Kwa hiyo fanya matembezi yako yote, lakini uheshimu kunywa chai. Kwa hiyo umalizie. Lakini ulipima kwenye kipimo gani ikathibitisha ni positive? Au ni ile kusubiri nje unaletewa makaratasi ni positive?
Okay. Tulienda tu, yeah, alituletea tu karatasi hivyo, akasema hivyo, sikuona kipimo, sikuona anything, akanambia anaona tu vitu. Ndio amenambia hivyo mama. Alimchukua damu hapa PCR. Tulikuwa na yeye, yeye pia amechukuliwa. Naona. Sasa akatuita separately. Akanambia anaona tu vitu, ni hivyo alisema. Kisha akanambia nikapimishe mahali pengine,
Mm.
eti mahali pengine kama mara tatu.
Mm.
Lakini sasa sikupimisha, ilikuwa imekuwa usiku.
Mm. Lakini hali ya usalama Burundi ikoje kwa
Hali ya usalama kwa jumla kuko sawa.
Kwa sawa.
Kuko sawa. Usalama uko sawa.
Haya mambo ya kuumizana umizana usiku na nini hakuna.
Ah, ah, kabisa. Sasa labda wewe uwe na kesi wewe kivyako na serikali sasa.
Hapo ndo mtakuwa mnasumbua.
Hapo kama ni wewe sasa.
Lakini raia kwa raia hamna matatizo yote.
Hapana. Mambo ya Wahutu Watusi hayo yamekwisha.
Amekwisha.
Mm.
Taratibu nchi inaweza ikakaa sawa. Hiyo imepita kwenye changamoto nyingi. Kwa hiyo kipimo kimekatika, kamalizie chai, lakini kesho uirudie ili uondoke hapo ukiwa na uhakika kabisa kuwa ni
Sasa kuhusu mke wangu,
huyu. Sina wasiwasi naye wala sina wasiwasi na wewe, kwa sababu sio unaondoka Jumatatu.
eh, na yeye pia anaweza akachukua chai ama anaweza akachukua
Kwa hiyo naweza kanywa, nitajua cha kufanya. Ukiwa tayari njoo unywe chai asubuhi.
kesho.
Ni kesho, lakini leo unywe kwa sababu saa 10 saizi utimize. Nataka kuona tu mafanikio yakoje, lakini mimi naona mafanikio ni mazuri kwa sababu kipimo hakija thibitisha moja kwa moja mstari huku nusu nusu umekatika. Kwa nimekaa kwa subiri ifike dakika 5 nione kama mstari utakuwa wote clear.
Mm.
Kesho tutapima saa 7 na tutapima saa 11:30. Tutatumia njia nyingi kesho ili tumalize.